Najua wapi kuna kona, wapi hakuna kona. Hapa nimepanga ratiba, nimeshafanya ziara miradi ya CSR. Nimeenda Susuni, Keroti, Kiongera, Matamankwe, Nyabirungu, nimemaliza. Nimekagua hiyo Sirari, hiyo Bukira sekondari, nimeenda Keyuba, Sirari sekondari, mradi wa maji, barabara za taa, nimemaliza. Nilikuwa hapo Kuitiro sekondari, na mwaka huu tumefanya mwezi wa 6 itakuwa high school. Nimekagua majengo, madarasa, mradi wa maji, eneo la kujenga zahanati ili watu watibiwe pale. Nimeenda Pemba, kulikuwa hakuna zahanati hapo. Jana usiku nimepeleka vitanda na godoro Ruba Pemba, tulikuwa usiku pale mpaka saa 6 usiku, na kesho nimesema narudi kwenda kuwasha umeme. Nilikuwa Mbogi, Kitenga, Nyabitutu, zahanati wanajenga, fedha zimekwama, tumekamua. Nimekuja hapa Kanyange, nimeenda Kanyange sekondari, nimeenda mpaka shule ya msingi Kanyange, tumeweka maji, madarasa yamejengwa, yamekamilika, watoto wanasoma, wanaingia form 4. Tulikuwa Magoto sekondari hapa, ilikuwa na shida, tumepeka fedha milioni 300 kwenye zahanati. Nimekwambia hapa Keboye haikuwa haifanyi kazi, tumepeleka mganga, tumekamilisha majengo, tumepeleka viti na meza, mganga yupo, dawa zipo, kesho nawasha umeme. Nimepeleka mabati kujenga nyumba ya mganga hapa kata yenu ya Nyalelo, hakukuwa na zahanati hata Kemakolele hapa. Tumepeleka fedha, wanafanya finishing, napozungumza wanapaka rangi. Nimeenda Ichage sekondari, Kemakolele sekondari, kazi inafanyika. Niendelee au nisiendelee? Kwenu hapa nimeenda Nyamwigura, na najua katika shule ambazo zimefanya vibaya matokeo ya form 2 na matokeo ya mwaka jana form 2, form 4 ni Nyamwigura sekondari. Acha niwapitishe hapa muone. Haya, matokeo ya form 2 shule bora jimbo hili la Tarime vijijini. Matokeo ya form 2 ya upimaji shule bora kuliko zote 10 bora. Ya kwanza ni Sirari, ya pili ni Bichune, ya tatu Regicheri, ya nne Goronga, ya tano Matongo. Au niishie hapo? Inayofuata Nkerege, inayofuata Kitawasi, inayofuata Nyaibara hapo Pemba, inayofuata Nyansisine, inayofuata Kibasuka, ya mwisho shule 11 bora JK kwenye mwaka. Mpo hapa? Kuna shule yenu kwenye kata? Ipo? Mna majengo mazuri, mna ofisi, lakini matokeo sio mazuri. Wamejipanga sasa hivi form 2 wamekuwa angalau kwenye 10 bora. Kibasuka sekondari. Shule kama kata kama ya Kicheli ile ni kata mpya, lakini shule zote hizo wamejenga wananchi kwa kuchangisha saiga. Tumekuja kuunga mkono tu. Lakini shule zao zote zile zimekuwa vizuri. Haya, shule 10 mbovu, wenzetu waliotangulia walipewa fedha shilingi bilioni 5.7 na mgodi. Hizo fedha zingine zikaliwaliwa, lakini walitengeneza mtandao. Huu mradi hapa na miradi, yani kuna shida hapa Magoma kwenye kituo cha afya, kuna shida kwenye hospitali ya Nyamwaga, kuna shida kwenye jengo la zahanati ya kituo cha afya Nyangoto Sungusungu, kuna maabara kule. Kuna shida ya nyumba mbili za walimu, fedha zilienda, miradi haikukamilika. Tulichofanya ili tudhibitishe, na timu zimekuja nyingi za uchunguzi. Mara ya mwisho nikiwa bungeni niliomba watuletee mkaguzi mkuu wa serikali wa mahesabu ya umma, yani CAG. Kwa taarifa ambazo nimeambiwa, kwa sababu ni jimbo zima na maeneo mengine, ripoti itatoka mwaka huu, ndio tuambie nani aliiba na hatua zinazofuata. Lakini tumekubaliana kwamba kwa kuwa kuna shida hapa na watu wanaona tu majengo na wapate huduma, tunatafuta fedha, yale mapungufu yaliyopo yafanyiwe kazi, alafu watu waanze kupata huduma hapa wakati hizo kesi zinaendelea. Milioni 500 mlikuwa ni kisiwa kutoka hapa Magoma kupita huko Soroneta, Unaenda mpaka Keboye, kwenda mpaka Borego, unaenda Kenya au Kitenge kule Bitocho. Hii njia tumepiga hapa daraja milioni 511. Hapo Keboye tunawasha umeme kesho, nimesema. Yeye mnazungumza hapa zahanati ya Mzuri ilikuwa ifanye kazi, sisi tunaingia madarakani. Tumeifungua kwa kuforce pale. Hata kama kuna changamoto lakini imeanza. Sasa tumeshaanza, mtumishi yupo na zahanati imesajiliwa, dawa zinakuja moja kwa moja. Sasa tuzungumze changamoto namna ya kuboresha. Na tulikubaliana kwamba maji yalikuwa hapa Soroneta. Yaani maji ule mradi ilikuwa utoe maji Soroneta uende mpaka uje Magoma, uende mpaka kule Nyamigura. Lakini fedha zimekuja. Shilingi ngapi mheshimiwa diwani? Mradi wa moja hapa na Nyamigura. Hebu eleza mradi wa maji uliopo kwenye mtandao wa kata yako.
Mheshimiwa Mbunge, kwenye kijiji hiki cha Magoma tulipata mradi wa maji wa milioni 450 na sehemu, lakini kwa sasa tunao mradi wa maji kwenye kijiji kile cha Nyamwigora milioni 460. Tayari walishatangaza tenda ya kuendelea kuanza mradi.
Nakushukuru sana. Mimi ninachofahamu hii kata karibu kila kona imetajwa. Na nilikuwa nachelewa kuja kwa sababu kuna maeneo mengine wana shida kubwa kuliko nyie. Sasa unapokuwa na maeneo tofauti tofauti lazima uanze kuwa kwenye shida uje hapa. Kwa hiyo nadhani nikija hapa tuzungumze, tuelezane, tupokee miradi, tushangiliane, tupokee changamoto. Zile ambazo tunaweza kujibu tuzipokee, na zile ambazo hatuwezi tuzichukue, kwa sababu kuna mengine mbunge hapa hawezi kuamua wala diwani hawezi kuamua, yanahitaji vikao. Lakini kwa kweli kwa sehemu kubwa hata shule ya Nyasaicho nilienda wakati wa kampeni, nakumbuka ulikuwa ni wakati wa mvua, tulinyeshewa, tuliahidi. Diwani amepeleka pale milioni 25 hela CSR ambayo nimeipigania sana pia. Ametaja mradi hapa. Ahadi yangu shilingi milioni 5 nimeshaleta, ni mtendaji kufuatilia kwenye halmashauri ili ifanye kazi. Nimepata fedha milioni 72 mfuko wa jimbo, nyie pia mmepata mgao na tumekubaliana mwaka huu kabla hujaisha shule ya msingi Nyamisocho lazima iwe imefunguliwa. Hiyo fedha imepelekwa karibu zaidi ya milioni 50 itakamilisha madarasa na wanafunzi wataanza kusoma katika eneo hilo. Mnaweza mkavuta kuja kwenye maeneo haya. Kwa mna mradi wa maji, lakini Nyasalicho pale sekondari tunachimba kisima kwa sababu taasisi kubwa. Kuna madarasa pale 13 yamekamilika, matundu ya vyoo karibu 20 na kitu, kuna mabweni mawili manne. Pale kuna mabweni manne kwenye shule hiyo. Mabweni mawili ya wasichana, mengine mawili ya wavulana. Kuna nyumba za watumishi. Kwa sasa ninapozungumza kama mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, kata ambayo imepata sekondari yenye gharama kubwa kuliko zote ni kata ya Binagi, kijiji cha Nyasalicho. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa cha muhimu ni kwamba watoto waende kusoma na hakuna ada, na walimu wataletwa pale na watumishi wengine, watoto wasome mchanganyiko. Hoja zingine ambazo imetolewa hapo ni hoja ya msingi leo mzee, ni kwamba huduma kwa wazee wenye bima na wasiokuwa na bima. Haya tunayapokea, yatafanyiwa kazi. Lakini nachojua ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameongeza sana fedha ya kununua madawa. Ametuletea watumishi katika zahanati zetu. Hawatoshi, lakini angalau wameongezeka. Cha muhimu sasa ni viongozi wetu kwenye huduma ya afya. Tunakuwa na wataalamu ambao wanakuja pale. Nimetoka Sungusungu Nyamongo. Tumefanya kikao zaidi ya masaa 4. Kuna malalamiko kwamba watu wanauziwa gloves, kuna malalamiko kwamba dawa zinakuja zinaisha muda mfupi, kwamba kina mama kadi za kliniki wanauziwa na mambo mengine. Lakini sasa ukisema umeuziwa ndio inakuja ushahidi. Tuambie ni mganga gani au nesi gani amekuomba pesa. Akina mama wanaogopa kwa sababu watachoweka chuki na wale watumishi. Sasa kama kuna tuhuma, tusipojua ushahidi, hauwezi kumshughulikia mtaalamu, ataona unamuonea. Sasa kama una taarifa kweli kwamba kuna huduma mbovu, mama umeenda kujifungua, anakuomba fedha ya nyuzi, unaweza ukapenyeza kwa diwani jina, alafu kuna ushahidi. Mimi nilichoahidi ni michezo. Na michezo tulienda awamu ya kwanza tukagawa mipira kwenye kata zote, na niliwepo kwenye vituo vijiji. Kuna maeneo mipira ilifika, maeneo mengine haikufika. Na nilitoa maelekezo pia kwa madiwani waanzishe ligi kwenye level ya kata, alafu wanipe timu mbili tuanze kuzifanyia kazi. Nikapeleka mipira kwenye vijiji vyote 88. Lakini katika kata 26 ni kata 10 tu walifanya ile kazi ya kutengeneza timu. Tukarudi nyuma tena kwenye drawing board kwa tujipange upya.
Lakini mwaka huu panapo majaliwa tutaisimamia, tutafuta stari nyingine ya kufanya ili iendelee. Lakini tutafanya utaratibu, nipita kila kona nilipopitwa nimeombwa mipira. Kwa najipanga, nimewambia siwezi kupeleka mipira kwenye kata moja. Kama napeleka mipira, nitatafuta mipira ambayo inatosha kwenye kata zote na kwenye vijiji ili vijana wacheze, nikitoa mipira hiyo ifike kwa wahusika.